Wana Kisumu. Jambo langu ya muhimu, Dr. William Ruto, sijui hii doctorate alisoma wapi? Dr. William Ruto, ndugu wa Yesu Kristo, Pope William, watu ya wagonjwa ya sukari kila wiki ama kila mwaka ama kila mwezi amini wanapelekwa mara mbili kwa hospitali. Swala ambalo tunauliza Mheshimiwa Ruto ya kwamba NHIF umechukua pesa NHIF, nafikiri ndiyo inanunuliwa bunge. Saa hii imeambia juu, ukienda hospitali unaambia NHIF haifanyi, lakini ulilipa. So unashindwa NHIF Ruto ampeleka wapi? Ametela kitu juu sweep, sijui SHA, sijui SHA, sijui SHA, haijulikani. Inaitwaje? Iaje? Hebu pronunciation ni aje?
Shaft.
Ni shafu ama ni nini?
Shaft.
Ni shift ama ni shafu?
Shift.
Bwana,
Shaft.
nataka kuambia hivi. William Ruto lazima jue ya kwamba alipewa mandate ya kutulinda. NHIF, hata ukijenga barabara leo, lazima kuwe na alternative road. Wakati unajenga hii, watu wanapita pande hii. Ukimaliza unarudisha watu katika njia ambayo inatakana. So Ruto amefunga NHIF, pesa ilikulwa.
Waligola, waligola.
Haiko. Ilikulwa.
Waligola.
Sasa hivi wabunge wanatembea na 5 million pesa ambayo imetolewa kwa NHIF. Wewe unafikiri Ruto anapata pesa wapi ya kununua watu? Hatuwezi kuwa sasa watoto wetu wanakufa kwa mambo ya ugonjwa wa sukari na pesa ya NHIF haipo.
Hiyo si poa.
NHIF la sasa hafanyi. Lakini sasa tunanyamaza kwa sababu wanaleta vita na Gachagua ndio tuongelee mambo yao wakikula pesa yetu. Tunataka kuambia Mheshimiwa Rais William Ruto na sijui Deborah Barasa. Mheshimiwa Rais William Ruto na Waziri wa Afya, tafadhali kwa heshima ya hali ya juu, hatuwezi kujiunga na kampuni ya kunyonya wa Kenya. Tumezoea NHIF, rudisha NHIF. Na kama rudisha NHIF, rudishia kila Mkenya pesa yake.
Eh, hawa.
Wacha kutuiba bwana. Hii ni serikali gani? Unaiba hadi wagonjwa, watu wanakufa manyumbani, uoni?
Hiyo si poa.
Hatuwezi kubali. Jambo langu ya mwisho bwana Spika. Bwana, nataka kuambia wabunge wa Jaluo, hamukuchagua Ruto, najua 100%. Au wacha iba pesa, jenga kwenu. Wachana na Ruto na Gachagua. Sisi ndio tunajua vita yetu na Ruto. Sisi ndio watu wa Mount Kenya tunajua vita yetu na Ruto. Wachana na vita yetu ya Mount Kenya, wachana nayo. Wachana nayo. Amilo Gesa Gesa, wachana na vita ya Mount Kenya. Hiyo ni vita yetu kama Wakikuyu, wachana nayo. Haikuhusu. Wachana nayo.
Wewe wacha huyu jamaa ongee.
Wachana nayo. Wabunge wa Western Kenya, wachana na vita yetu ya Wakikuyu kama Gema. Tunajua vita yetu deni yetu na Ruto. Na kama Ruto anataka kutoa Gachagua, atupee pesa ya campaign ambayo tulijenga nayo UDA, aweke kwa meza. Ya pili, 4 million ya kura Mount Kenya alete kwa meza. Ya tatu, tuanikane sasa. Gachagua ameiba 5 billion. My friend, kuna mtu amenunua ndege iko nje.
Ndege tano.
Ndege sita, si tano, ndege sita ya aina ya Boeing. Ndege moja ni 16 billion. Iko nje kwa kampuni ya wazungu. Alafu Gachagua anaambia Gachagua ameiba 5 billion. Bwana, 5 billion na ndege moja ni 16 billion. Huyu mtu ametupora mara ngapi? My friend, wenye wanapiga Gachagua ni wakora, jambasi, watapeli. Gachagua is here to stay. My friend, tuko na Gachagua hapa. Hatutoki, hatubandiki, hatuendi.
Bwana, wacha kelele hapo bwana.
Ruto kama rais wa Kenya wa tano, Mheshimiwa Rais na marafiki zake, tafadhali, hakuna mahali Gachagua naenda. Na kama Gachagua naenda, tunataka kujua nyumba ambayo iko South Africa ni ya nani, yenye iko Dubai ni ya nani, yenye iko New York ni ya nani, yenye iko Qatar ni ya nani, yenye iko Saudi Arabia ni ya nani. My friend, Australia, nyumba yenye iko Australia ni ya nani, na yenye iko Singapore, affordable house ambayo inajengwa Singapore ni ya nani? Wewe unalipa affordable hapa, mtu anajenga affordable Australia na Singapore. My friend, Gachagua is here to stay. Ni mali yetu kama Gema community. We cannot allow. My friend, Emili Gesa Gesa, hii vita si yenu. Kaya kwa ODM, kula kwa ODM.